Tuko na viongozi wa serikali na tuko na viongozi wa upinzani, lakini wananchi wote wa Kenya ni wananchi wa taifa letu moja la Kenya. Hakuna wananchi wa upinzani na hakuna wananchi wa sehemu ile ingine. Sisi wote ni ndugu moja. Wale wenye wako kwa upinzani ni viongozi na wale wenye wako kwa serikali ni viongozi, na hawa viongozi wote, wale wa serikali na wale wa upinzani, wanafanya kazi moja ya wananchi wa taifa letu la Kenya. Na mimi nataka niwaulize sisi wote tuliopata nafasi hiyo, tukiwa upande wa serikali, tukiwa upande wa upinzani, sisi tujue kwamba ile kazi tunafanya ni vile mwananchi wa Kenya atafaidika na vile Kenya yetu tutapiga hatua ya kwenda mbele. And that is why I am saying those of us who have the opportunity to lead, those of us who have been elected in all the categories from MCAs upwards, we have an opportunity to serve the people of Kenya in our various capacities. Those in government and those in the opposition have responsibilities assigned to us by the people so that we can drive the leadership of our country in a manner that benefits all the citizens. Those who are in government must be diligent so that we can use the resources of Kenya appropriately to serve the interests of development of all our people. And those in the opposition must equally be diligent so that they can hold government at the national level, government at the county level to account so that every penny and every resource can be used for the benefit of the people of our great country. So tushirikiane namna hiyo.